Mambo vipi? Taifa letu la Tanzania tumepatwa na pigo zito la kuondokewa na moja ya kiongozi wetu mkubwa sana kwenye nchi. Amefanya mambo makubwa kwenye nchi, ameisapoti serikali, ameongeza jitihada za kiuchumi za serikali. Kiukweli tumepata pigo zito. Mheshimiwa Job Ndugai amefariki, na kwa historia yake fupi kwamba mwaka 1960 ndio alizaliwa, amekufa akiwa na miaka 65. Yes, alikuwa mgonjwa, tunafahamu hata kwenye kampeni zake, kwenye kura za maoni tulikuwa tunamuona kidogo hali yake haikuwa nzuri. Mungu amempenda zaidi, amefariki. Kiukweli kama mimi Mtanzania nimehuzunishwa na hiki kifo, na tunamwombea dua kwa Mungu apokelewe vizuri, amwingize peponi. Alikuwa kiongozi mwadilifu, kiongozi ambaye alilipenda taifa lake, kiongozi ambaye alipambana kuona taifa la Tanzania linapiga hatua kiuchumi. Kiukweli tumepata pigo zito sana kumpoteza Mheshimiwa Job Ndugai, lakini kazi ya Mungu siku zote tunasema haina makosa. Rest in peace Job Ndugai. Tunasema siku zote kwamba kifo kitokea ni ukumbusho kwamba wote tutende mema bwana, wote safari yetu ni moja, lakini all in all Watanzania tuna simanzi. Job Ndugai hatupo naye tena. Kiukweli ni pigo zito, ni pigo zito, ni pigo zito sana sana kwa Watanzania, yani sana sana. Unajua alishawahi kuwa spika wa bunge. Unajua spika wa bunge ni muhimili mkubwa sana wa nchi. Unajua watu wengi tunachukulia hivi vitu easy, lakini kuwa spika wa bunge ni kitu kikubwa sana kwenye nchi, yani kitu kikubwa sana. Kwa maana hiyo lazima tuhuzunike kupoteza moja ya shujaa mkubwa sana kwenye nchi yetu. Job Ndugai amekuwa bungeni zaidi ya miaka kama sijakosea 20. Kiukweli ni pigo zito kumpoteza Job Ndugai.